Tunda, mambo fresh, uko sawa?
Poa, vipi? Safi kabisa.
Umewaka kinjunga fulani hivi, kodi hatari.
Asante na wewe. Na umeona eh? Si mchana hii, si mchana bibi.
Umemwona Che Malone?
Lakini sio tumbo wazi. Nimevaa fulana.
Hongera kwanza, umeondoka na kijiji.
Asante boss. Najua hiyo. Na nimeondoka na kijiji na washabiki wa staarabu ni washabiki wa Simba.
Umemwona
Nimeperform na hela lakini sijachomolewa. Ni kwamba washabiki, lakini kwa washabiki wenzetu kule, sasa hivi sina chochote.
hata simu.
Hawezi wengi.
Okay. Umemwona Che Malone pale amepanda stage.
Yes.
Unamwambiaje MVP? Naona mmesajili ma MVP tu.
Ya, yule mtu ni kwa sababu sisi tuna tatizo na namba 4. Tukawa tujapata namba 4 ambayo ni perfect namba 4. Tumemleta Ouattara kashindwa kufanya kuturidhisha, lakini kwa asilimia 96 hizo 4 namwachia Mwenyezi Mungu. Na nina imani sana na ujamaa kwa sababu ni mtu fulani. Kwanza mtu akishakuwa MVP ujue uogope. Mtu akishakuwa MVP ujue uogope. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ana block chini, anapiga mipira juu, ana nguvu, ana speed. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye na asilimia 100 katika mwaka ambao tutakuwa na magoli machache ya kufungwa ni mwaka huu wa 2024.
Benchi lenu la ufundi halijabadilika, limebadilika kidogo, ameongeza technical bench pale baadhi ya watu. Unadhani msimu ujao Simba mnajipangaje na nini malengo yenu hasa nyie kama mashabiki mnategemea kitu gani?
Mimi kama nazungumza kama Tunda man. Msimu ujao nishaanza kuandaa EP ya msimu ujao. Na hiyo EP ya Simba inatoka kipindi ambacho bado mechi mbili kuchukua ubingwa ndio natoa hiyo EP.
Ya Simba?
Lazima wakati unatoa EP watu wawe kwenye furaha ya kutafuta kitu. Kwa hiyo nina asilimia nyingi ya ubingwa mwaka huu kwa sababu naona kabisa wachezaji wa usajili tuko serious, kwa sababu hawa watu kina Onana, kina Kremo, kina nani wana uwezo mkubwa wa kufanya, wa kutetea ubingwa, wa kuchukua ubingwa. Sababu kuna watu wamechukua ubingwa lakini mara goli la goli mtu penalti nje akapata, mara sijui mwingine kaangushwa sio kwa nini. Yaani ubingwa wao wa kuungaunga. Lakini this time tumerudi mabingwa, tunachukua ubingwa wetu na EP itatoka baada ya huo ubingwa.
Umemsikia naibu waziri, naibu spika amesema kwamba yeye ni Simba lakini wachezaji wa Yanga wanajituma zaidi. Nyie kama mashabiki na Tunda ni shabiki ndaki ndaki wa Simba Sports Club, kauli hii umeipokeaje?
Akujituma ni yule ameongea kama mshabiki wa Simba, lakini anaongea alichokiona. Ameona kwamba kuna watu wanajituma Yanga Africa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba simu ya Simba kuna watu tu baadhi walikuwa wanakwamisha watu wengine ku succeed. Sababu katika msimu ambao tumefanya vizuri ni huu ulioisha, na msimu ambao tumefanya vibaya ni huu ulioisha. Kwa sababu sisi kwa tunafungwa goli 5, tunafungwa goli ngapi huko nyuma. This time tunafungwa goli 1 kwa ugenini, tunashinda kwetu, ni kitu kikubwa tumeviona. Ni Simba hii ya sasa hivi ndio Simba ambayo imefunga magoli mengi kwenye yaani kila mtu ana magoli mengi. Yaani ukizungumza mtu mwenye magoli mengi, wachezaji wote wana magoli mengi. Huyu ana magoli 8, ana magoli 7, ana magoli 9. Teamwork iko vizuri. Point kubwa tu tumekosa kuna watu, kuna muunganiko kidogo tumeukosa ambao tunauangalia sasa hivi. Kwa kitu kikubwa ni kwamba Simba sasa hivi sio kujituma tu. Unajua watu, mbona watu wana enjoy tu. Watu yani mpira mkishakuwa wote mnakutana na mafundi, mna enjoy soka.
Hao watu ambao hawatakuwepo msimu ujao. Hao watu ambao walikuwa wanakwamisha hawatakuwepo msimu ujao.
Yaani asilimia nyingi tumewapunguza. Yaani asilimia nyingi. Kama tumewapunguza asilimia nyingi, kama tulikuwa nafasi ya pili, kwa sasa hivi wewe fikiria kama kuna timu imechukua ubingwa lakini kwa ubingwa hawapo. Yaani kwa ujue kabisa mabingwa ni sisi tuliobaki. Kwa point kubwa ni kwamba watu waliokwamisha tunaangalia uwezekano wa kuweka pembeni. Tumeanza na wachezaji, baadaye tunakuja na tuangalie sehemu ambayo kuna pavuja tunaziba.
Tajiri umemsikia, tajiri anataka kukata tamaa. Akati juzi tu katoka kusema mambo mazuri yanakuja. Jana akasema anataka kukata tamaa tajiri.
Kwa nileke sawa hilo swala. Amesema transformation haijabadilika. Transformation ya Simba haijabadilika miaka mingapi? 6. Kwa hiyo anakaribia kukata tamaa kwenye hiyo transformation. Lakini sasa nyinyi wachambuzi mnachukua ile kuwa kukata tamaa hiyo ndio mnakuwa kama vile ndio point yenu. Anakata tamaa na Simba, na Simba. Mimi kama mfano nikisema demu wangu bwana, mimi bwana, demu wangu bwana katembea na huyu, katembea na huyu bwana, mimi bwana nakaribia kukata tamaa. Namzungumzia demu wangu. Sio mwanangu mlewa.
Karibia, yani kukaribia si ndio yani unataka?
Si ndio?
Unataka kumwacha?
Lakini kata tamaa kwenye ile transformation ambayo haibadiliki miaka 6. Nielewe na wewe.
Sio kwamba anakata tamaa kwenye uwekezaji.
Sio uwekezaji. Ndio maana amezungumza transformation.
Kwamba kuna transformation ya Simba haibadiliki miaka 6. Kwa hiyo kazungumzia miaka 6 ile ya transformation haibadiliki. Kwa hiyo kakata tamaa kwamba hii bwana kama miaka 6 haibadiliki basi haibadiliki tena. Lakini wachambuzi viazi unakuta mtu anachukua ile anahama anaondoka. Mo ana sehemu tatu katika Simba. Mo ni mshabiki wa Simba, Mo ni mwanachama wa Simba, Mo ni mwekezaji wa Simba. Kwa kuna muda Mo anaongea kama mshabiki, kuna muda anaongea kama mwanachama na kuna muda anaongea kama mwekezaji. Kwa point kubwa ni kwamba elewa Mo anaongea kwenye nafasi gani, anaongea kama mwekezaji, anaongea kama mwanachama, anaongea kama nini. Mo katika ile mechi ya Simba na Raja Casablanca watufunga 3 pale. Mo hivi half time aliondoka, kaenda kwenye gari analia, analia, kalia kwenye gari lake. Baadaye huyo akachukua gari kaondoka. Sasa hapo utasema yule nani? Mbona watu wengine wote walibaki. Pale kwa kama ni mshabiki, ukimhoji pale kama kiongozi utavuruga mambo. Pale alikuwa kama ni mshabiki wa Simba. Kaumia tulipofunga goli 3. Kalia kaenda ndani kwa kana kwa kupumzika. Sasa pale ukimzungumza kama mwekezaji pale utakuwa unafeli. Mo ni mwekezaji, Mo ni mwanachama, Mo ni mshabiki. Sio, umeelewa? Kazungumzia transformation haijabadilika miaka 6. Inamkatisha anakajua kukata tamaa kwenye hiyo transformation. Mo sio mwewe eti kama eti leo kaamka eti wanasimba mazuri anakuja pale, ongea kama kiongozi, kama mwekezaji. Alafu huku kaongea kwamba kaongea kama mwanachama. Hii transformation haijakaa miaka 6, akaja kukata tamaa. Kwa hiyo kuna mwanachama, kuna mwekezaji na kwa muda mwingine anaongea kama mshabiki. Muda mwingine anaweza akatoa pofu kabisa, tunaua leo. Huyo anakuwa kama ni mshabiki.
Tunda, kuna jambo limejitokeza leo kipindi umemaliza kuperform. Watu wengi walitarajia kumuona Baleke safari yake imeishia hapo, lakini wengi wameinuka baada ya kuona Baleke ametambulishwa tena. Nini hasa Baleke anacho na wanasimba, na wanasimba wamefurahi sana baada ya kumuona Baleke?
Baleke ana miaka mingapi? Ana miezi mingapi katika yani tangu aje Baleke ana miezi mingapi katika?
Ana miezi 4.
Ana miezi 4, ana goli ngapi?
Ana goli kama 10 hivi. Ana goli zaidi ya 10.
Harmonize anipigia. Jeshi.
Yanga huyo.
Jeshi. Oh, jeshi vipi? Namwamsha Simba huyo.
Unamhamisha Simba?
Ya Simba. Ya kuingia.
Na unaona kabisa inawezekana.
Harmonize
Inawezekana nimeongea naye asubuhi ile nikamwona naongea na Mo kwa bajeti yoyote. Uje Simba Sports kuenjoy.
Unamhamisha kwa bajeti au kwa mapenzi?
Kwa mapenzi pia kwa sababu nimeshampeka jezi ya Simba. Nimempeka jezi ya Simba.
kavaa.
Akaichukua jezi akaweka begani. Nikamwambia hapa begani sio mbali na hapa. Yaani bega lilipo, yaani itashuka.
Kwa hiyo itashuka.
Kwa hiyo ikishuka ndo tunakuja bwana.
Na kwa unapomuona muona nafikiri itakuwa rahisi, maana ameweza hadi kuperform kwa jezi ya Yanga akiwa nje ya nchi.
Yaani hapa si kuna kumoana. Tunakomoana. Ataperform nje tena au ataperform kwa Mkapa pale kwa jezi ya Simba.
Kwa hiyo siku ya Simba Day tumtegemea Harmonize pale.
Lolote linaweza kutokea, lakini nishaanza kumset. Sababu mimi kaka yake ananipigia tena.
Mwambie kwenye shughuli ya Simba.
Oi. Oh, jeshi vipi? Nipo kwenye shughuli ya Simba hapa bwana. Backstage. Nakuja. Jamani niko backstage huko.
Twende basi tupeleke kwa jeshi.
Oya.
Twende ukamwambie kwamba
Tupeleke kwa jeshi.
Nakuja baba, nakuja.
unamhamisha.
Nyie nini?
Twende bwana Tunda. Twende bwana Tunda.
Yeye wenyewe. Mimi
Na twende na twende kumhamisha, unaenda
Umetuambia unamhamisha.
mimi namhamisha.
Kwa hiyo tunataka tusikie neno
kumsilimisha, twende ukamsilimishe.
Sasa hiyo exclusive mbona kama imekuwa faster?
lolote kutoka kwake. Ya ghafla.
Subirini.
Kata surprise.
Kama mnataka yuko backstage kule.
Basi twende wote, twende wote.
Twende yote.
Mimi siwezi kwenda kule.
Twende ukamsilimishe tuone tuwe
Twende ukamsilimishe kwa sababu umesema
Mimi
mashahidi.
jezi umeshaiweka hapa. Muda wote inashuka chini.
Bado kidogo ashike chini.
Basi twende ukaishushe hiyo jezi.
sawa kule siendi na mimi kule siendi na wewe simfuati.
Na sisi kama wasindikizaji
Sisi tunakusindikiza kwa ndugu yako.
Zaji nasema asanteni.
mashahidi.
Kwa hiyo umeahirisha kumhamisha Yanga.
Asanteni. Namwamini sasa leo kuna event ya nini?
Ndio twende ukamsilimishe
Huenda Harmonize akakuuliza
Leo kuna event ya nini?
ya Simba.
brother, huo una perform vipi ukiwa Simba?
Leo kuna event ya Simba, kuna jambo kubwa na ukimsilimisha
Leo kuna event ya Simba na Harmonize ni balozi wa CRDB. Kwa hiyo leo huenda akakuuliza baadhi ya maswali jinsi ambavyo mnavyo perform kipindi mashabiki wa Simba wanaposhangilia.
Hata mimi kataniuliza. Nyie sitaki mwepo.
Sasa sisi mashahidi.
unajua kwenye jambo kubwa kama hili ukimsilimisha ukampandisha pale juu itakuwa furaha kwa Simba bwana.
Yaani kila sehemu lazima. Sio kila mzungu tajiri. Kuna wazungu wengine maskini.
Kwa hiyo unaona haiwezekani.
Kumhamisha inawezekana. Ila kwenda na nyie backstage ndio haiwezekani. Kwa hiyo nyinyi mje kimpango wenu na mimi niende kimpango wangu.
Hapo uchawi upo hapo.
Inawezekana. Inawezekana vile vile.
Basi sisi tukuache uende.
Bwana nipigia bwana.
Basi nenda bwana ndugu yangu.
Basi nenda basi.
Nenda basi ndugu yangu.
Nenda basi.
Naenda.